Asante sana mwenyekiti wangu Balile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu linaendana na haya haya ambayo tumeyazungumza, ambayo kwa kweli yameigharimu sana Tanzania, ambayo baadhi yetu tumeikulia hapa, tumeipenda, tumekuwa kama kioo cha taifa hili. Yalipotokea haya yaliyotokea tarehe 29, kuna baadhi yetu ambao tuliona kwamba hiki kitu hakiwezi kufanyika, hakiwezi kutokea Tanzania. Tuliamini hivyo, tulikuwa na imani hiyo. Sasa yametokea na kuna madhara makubwa sana ambayo yamefanyika kwa jamii. Mimi hofu yangu ni je, tumejiandaa vipi baada ya yale mabomu, baada ya kukaa nyumbani karibu siku 3-4 hatuwezi kutoka, pamoja na kwamba baadhi yetu tulikuwa na wagonjwa, tunahangaika namna gani utakwenda hospitali, utapataje dawa na vitu kama hivyo, lakini ilibidi tukae ndani. Kwa hiyo ule msongo tuliokuwa nao, mabomu yale, kuona katika vyombo vya habari watu wanakufa, imetuathiri kisaikolojia tulio wengi, imetuathiri kweli kweli, wakubwa, wadogo, wanaume, wanawake, wote. Sasa serikali imejiandaa vipi kwa ajili ya psychological healing baada ya haya mambo? Kwa sababu bila psychological healing hatutakuwa Tanzania wale wale ambao tulikuwa tunajitambua. Asante Waziri Mkuu.
Asante Mama Edda Sanga, twende kwa Jesse Kwayu, na nimedokezwa hapa kwamba twende kwenye swali. Usuli nimeshautoa. Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini kushukuru kwa haya yote. Na maswali mawili madogo sana. Kwa kwanza nimefarijika sana kusema pesa ni za Watanzania. Na vitu tuende na moto huo, pesa zote za nchini za nani? Za Watanzania. Itapendeza sana sana sana. Sasa swali langu moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafikiri serikali yetu inasikiliza? Nauliza kwa sababu early warnings zilikuwa pale ukutani pale, tunakwenda kubaya. Mwenyekiti hapa amesema habari ya utekaji, habari ya watu waliokufa, habari ya watu waliopotea, mpaka na listi zimetolewa. Inavyoelekea serikali imegoma kusikiliza. Kama tulikuwa tunasikiliza, yamkini yale tungezuia asingefika pale.
Sasa
Sasa hivi unafikiri unasikiliza kwa sababu hata mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai hamjayafanyia kazi mpaka leo. Mnasikiliza? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, ninajazilizia pale posema Balile. Hapa umekuwa very eloquent kutueleza madhara ya yaliyotokea tarehe 29 Disemba, vituo vilivyoharibiwa Oktoba 29, vituo vilivyoharibiwa, nyumba, magari, mpaka pikipiki. Kwa nini kigugumizi kutuambia waliokufa? Mnaficha nini? Kwa sababu waliokota maiti ni polisi.
hilo limeshaulizwa, litajibiwa.
Nauliza samahani mwenyekiti, waliokota maiti ni polisi. Utaratibu wa kupeka maiti mochwari unajulikana. Hii takwimu inafichwa ili nini? Salamu alaikum.
Twende kwa Tausi.
Asante mwenyekiti kwa kuniona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezungumza vizuri sana, hongera. Swali langu mawili madogo. Mpaka sasa hivi mtaani watu wanalalamika sana kutopata maiti zao. Kwa nini hali inakuwa hivyo? Sisi waandishi wa habari tumeathirika pia. Mmoja wa mwandishi wetu mpaka leo hajapatikana na wamezika nguo. Sawa, tumepata matatizo, madhila yametukuta. Kwa nini watu hawapewi maiti zao? Lakini swali la pili, kuna tuhuma na zinazunguka sana kwenye mitandao. Hata ripoti ya TV moja imesema kwamba kuna kaburi la halaiki. Ukweli ukoje? Kuna kaburi la namna hiyo? Asante mwenyekiti.
Asante Tausi kwa kuuliza kwa ufupi. Neville Meena.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wakati wa uchaguzi tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyombo vya habari vya Tanzania hatuna pa kusimama. Tunaonekana ni watu wa ovyo ambao hatukufanya kazi yoyote wakati wa uchaguzi, na hii ilitokana na behavior ya taasisi za kiserikali kutuminya, kututisha kwa kila ambacho tulitaka kufanya, na hasa TCRA kutuandikia barua na kukataza hiki na kile na kile. Katika mazingira haya hata serikali haiwezi kupeleka taarifa zake kwenye vyombo vya ndani tukaaminika. Ni nini mkakati wa serikali au ni nini kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na taasisi zilizoko chini ya serikali kutuingilia katika editorial independence yetu na kutukataza kufanya kazi yetu ya kitaaluma inavyostahili?
Asante Meena, lakini wakati mwingine maneno ili neno kutufanyaje hilo sijalisikia. Twende kwa Zeramula. Abdalla Majura, nauona mkono wako lakini haukuwa kwenye orodha, na kwa hiyo kufanya hivi haigeuki rushwa ya kunani.
Asante mwenyekiti, asante sana waziri mkuu. Jina langu ni Esther Amando Sezelamula kutoka Channel 10. Mheshimiwa Waziri, lakini ufahamu kwamba mimi pia ni waziri wa habari na mawasiliano ngazi ya taifa wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Twende kwenye swali.
Maswali madogo mawili tu.
Sasa twende kwenye swali.
Swali la kwanza, misukosuko ya kisiasa ina athari za kiuchumi. Serikali imechukua hatua gani za haraka ili kurejesha kujiamini kwa wawekezaji pamoja na wananchi? Na swali la pili dogo ni ujumbe gani ungependa kuwapatia wananchi ambao wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa demokrasia, uchumi pamoja na umoja wa taifa? Asante.
Asante, naomba twende kwa Salim Kikeke. Kuna kanuni ya kutovunja uaminifu katika ambacho umekitaja mwanzo. Kwa hiyo sasa tukiinua mkono tukasema tuvunje, baadaye tarani. Karibu Salim.
Asante mwenyekiti.
Asante. Sasa tunakuja kwa Mzee Salim Saidi Salim. Wakati wanaleta, kama una swali ambalo ni very burning uandike. Alafu ukiandika, hata bungeni tunaona kwamba yuko hapa. Na hapa ameshasimama, usiwe na wasiwasi.
Asante. Kwanza Sheikh Abudi, nilikuwa nakuita pala, naomba radhi kwamba leo tena iwe mwisho kwa kukunyima byline. Ilikuwa natekeleza wajibu wangu. Na masuala machache tu. Kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezungumza sana habari ya katiba na sheria, lakini utaona hapa kwetu polisi sheria inasema masaa 48, wanaweka watu kama wanafuga kuku, na ndio maana utaona hata kuna kesi za habeas corpus. Je, hufikiri wakati umefika kama waziri mkuu kuchukua hatua kwa kila polisi anayefanya hivyo, naye kuwekwa ndani ili akapata naye joto ajiwe, ili wajue shida ya kuweka watu kama kuku ndani? Jingine, mahakama. Nchi yoyote ile ya wenye utawala wa sheria inaheshimu mahakama, la sio hivyo itabidi kila mmoja wa hakimu. Sisi hapa kwa nini maamuzi ya mahakama kama ya Afrika, ya mahakama ya Afrika Mashariki, tena tunaona fahari kukwetu ya mahakama ya Afrika kama ya independent candidates hatuheshimu?
Umebakiza sekunde 10.
Na mwisho ambalo nataka pia nizungumzie ni kwamba katika nchi kauli mbaya ndizo zinajenga chuki, uhasama. Tumesikia hapa tena wengine wasomi nitawataja, tumesiona tabu, bao la mkono mtu anataka kufunga. Hii inapoteza watu imani katika utawala wa demokrasi. Tumemsikia Bashiru tena kwa waandishi wa habari anasema chama tawala kina haki ya kutumia nguvu za dola ili kubakia madarakani. Zanzibar tumesikia kule Nadir, ndio nauliza, wewe ulitoa maelezo kwamba kufunga kuiba kura kwa CCM ni halali.
Umepewa nafasi ya kuuliza swali Mzee Salim.
Sasa hufikiri serikali kukalia kimya kauli kama hizi bila kulaani, nayo inawafanya wananchi kutokuwa na imani na serikali yao?
Asante.
Asante sana Mzee Salim. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulisema tuulize maswali kutoka kwa watu watano. Bahati nzuri ukaruhusu, tumeuliza kutoka kwa watu 7 na naamini yamefika maswali kama 12. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu ujibu haya maswali na tunakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.